Fahari na adhama zinamtangulia, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Hamjambo Wakristo wapenzi, karibuni kwa ibada ya misa takatifu. Leo tunaadhimisha Dominika ya tatu katika kipindi cha kawaida, na Jumapili hii inajulikana kama Jumapili ya neno la Mungu. Wakristo, katika kitabu cha Ibrania Mtakatifu Paulo anasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho, na imani hutokana na kusikia neno la Mungu. Kwa hivyo Wakristo wapenzi, katika Injili ya Luka pia Yesu anatukumbusha akasema, mbingu na dunia zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Basi kutokana na maandiko matakatifu tunaalikwa kusikiliza neno la Mungu kila wakati na kutekeleza mapenzi yake kulingana na neno lake. Katika Injili ya Yohane, Mwinjili Yohane anatukumbusha kwamba kulikuwa na neno, neno alikuwa na Mungu na yeye alikuwa Mungu. Yaani Yesu Kristo alikuwa ambaye anajulikana kama neno la Mungu, amekuwa mwanadamu, mwanadamu kama wewe na mimi. Alichukua mwili kama wewe na mimi, alikaa pamoja nasi. Basi tuendelee kusikiliza neno la Mungu kila wakati, kusoma Biblia na kutafakari na kuishi maisha mazuri mbele ya macho yake. Lakini wakati mwingine tunajikuta kwamba tumetenda dhambi mbele ya macho yake, tumeenda mbali kutoka kwake. Basi tuzuri dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Misa hii inatolewa kwa ajili ya Jumuiya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Wanamshukuru Mungu kwa afya ya mwili na roho, wanaombea familia zao, Mungu azidi kuwalinda, na pia wanaombea kwa ajili ya marehemu, Mungu awapumzishe kwa amani huko peponi. Tuombe. Ee Mungu wa milele, uelekeze mwenendo wetu kadiri ya mapenzi yako, ili kwa jina la Mwana mpendwa tustahili kuja matendo mema. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Cha nabii Yona. Neno la Bwana lilimjia Yona, simama, nenda Ninawi, ule mji mkubwa, ukautangazie niliyokuamuru. Yona akasimama, akaenda Ninawi kwa amri ya Bwana. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mbele ya Mungu. Ukubwa wake ulikuwa mwendo wa siku 3. Alipokwisha ingia mjini mwendo wa siku moja, Yona alianza kuhubiri akisema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakautangaza mfungo kwa wakubwa na wadogo, wakavaa magunia. Mungu alipoona aliyofanya, jinsi alivyoacha mwenendo wao mbaya, aliwaonea huruma na akaacha kuleta uharibifu aliyotangaza kwamba atauleta. Neno la Bwana.
Ee Bwana, unionyeshe njia zako.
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 Ee Bwana, unionyeshe njia zako. Ee Bwana, unionyeshe njia zako.
Zangu, nasema hivi, muda ni mfupi. Basi walio na wake wawe kama hawana, wenye kulia machozi wawe kama hawalii, wenye kufurahi wawe kama hawafurahi, na wenye kununua wawe kama hawanunui kitu, wenye kutumia ulimwengu huu wawe kama hawatumii, kwa maana mambo ya ulimwengu huu yanapita. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuamini Injili.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Baada ya Yohane kufungwa gerezani, Yesu alifika Galilaya, akaihubiri Injili ya ufalme wa Mungu, akisema, wakati umefika na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Akitembea kando ya bahari ya Galilaya, alimuona Simoni na Andrea ndugu yake wakitupa wavu baharini, maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, Njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Basi wakaziacha nyavu zao na mara wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamuona Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohane ndugu yake. Walikuwa chomboni wakitengeneza nyavu zao. Mara akawaita. Wakamuacha baba yao Zebedayo chomboni pamoja na wafanyakazi, wakamfuata. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako wewe Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Waimbaji, mnaweza kutusaidia kuimba neno litasimama? Mnaweza? Na tuimbie.
Mwema na kila wakati. Neno la Mungu litasimama kwa sababu neno la Mungu lenye nguvu na uwezo. Katika Injili ya Mathayo, Yesu anatukumbusha akasema, mtu mwenye busara atajenga nyumba yake juu ya neno la Mungu, yaani mwamba, na mtu mpumbavu atajenga nyumba yake juu ya mchanga. Wakristo wapendwa, leo tunaadhimisha Dominika ya tatu katika kipindi cha kawaida na mwaka B wa kanisa. Jumapili hii inajulikana ya kwamba Jumapili ya neno la Mungu. Wapendwa, neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha na kimbilio wakati wa dhoruba ya maisha, hifadhi wakati wa kutokuwa na uhakika. Ahadi zake zinajitokeza kama nguzo za nguvu kutukumbusha kwamba hata katika saa au wakati wa giza kuna mwanga wa kimungu usiweza kufifia. Kupitia ya macho ya neno la Mungu tunajenga tabia zetu za kuonyesha thamani zetu. Linatumika kama kioo kinachorudisha picha ya nafsi zetu. Mafundisho yaliyomo ndani yake hujenga misingi ya maadili yote. Matumizi ya vitendo vya neno yanahusisha kuviingiza katika maisha yetu ya kila siku. Tunapokutana na maamuzi, neno la Mungu linatuongoza katika nyakati za furaha au nyakati za huzuni. Linatufariji. Umuhimu wa neno la Mungu unazidi kujitokeza zaidi ya utajiri wa kibinafsi. Neno la Mungu linatuita kuishi kwa kufanana na mafundisho yetu, kupenda, kusamehe na kutumikia wengine. Kwa kufanya hivyo, tunakuwa mashahidi wa kuishi kwa uwezo wa mabadiliko na hekima takatifu. Kwa hivyo, neno la Mungu sio kitabu tu, ni ushuhuda unaoishi wa umuhimu wa mwongozo wa kimungu. Kumkumbatia umuhimu wake katika maisha yako, uruhusu mafundisho yake kuchota moyo wako na kuacha mwanga wake kuangaza njia yako, ikikuongoza kwenye maisha yenye kusudi, fadhila, utumilifu wa kiroho. Kwa hivyo, wapendwa, Injili au neno la Mungu ni habari njema, habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo na habari ya ukombozi wetu. Ndani yake imebeba mpango mzima wa ukombozi wa mwanadamu. Hii ni habari inayosubiriwa sana na ulimwengu. Habari hii yasisitiza juu ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani. Injili yasisitiza kwamba maisha ya Mkristo ni sadaka, sadaka kwa ajili ya wengine. Toba ni jambo la muhimu kwa maisha ya Mkristo yote. Hii ni kwa sababu kuishi Injili sio jambo rahisi. Tunapotenda dhambi, tunajitenga na kushindwa kuzipokea neema toka kwa Mungu. Toba hutusaidia kuzipata neema tulizopoteza. Hivyo tunapopalikwa kutubu, lengo ni kutufunga, kutufanya tufunguliwe mlango wa neema ili tusiwe watumwa wa shetani. Wakristo wapenzi, katika Injili ya leo vile tumesikia Yesu akatembea kando kando ya bahari.
Na akawaona watu wachache ambao walikuwa wavuvi wakitengeneza nyavu zao, wakivua samaki. Hawa watu wa kawaida ambao hawakuwa na mali, ambao hawakuwa na elimu, ambao hawakuwa na hadhi au cheo. Lakini Yesu akaamua kuwachagua hawa wote ili wawe mitume wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Kwa nini Yesu akawachagua watu kama namna hao? Kwa nini Yesu anawachagua wavuvi ambao hawana elimu? Katika Injili ya leo Yesu anatutangazia, anatuambia ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Wakristo wapenzi, wakati mwingine tunajiangalia kwamba tumetoka wapi, ama tunaangalia mali zetu, elimu yetu, lakini Mungu haangalii yote kama hiyo, kama binadamu. Binadamu anaangalia mali ya watu, au anavaa mavazi gani, au anaishi kwa nyumba ya namna gani. Je, ako na gari? Je, ako na elimu? Lakini sisi sote, kila mmoja wetu amealikwa kwa mwanafunzi wake. Kila mmoja wetu ameitwa kupeleka injili ya Bwana. Yesu alipokuja ulimwenguni, alikuja akatangaza kwamba yeye hajakuja kwa ajili ya wenye haki, bali wenye dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hivyo kila mmoja wetu ameumbwa kwa kusudi. We have a purpose to live here on earth. Kila kitu kinapita, lakini tunapopita ulimwenguni hapa duniani tuko na kusudi, tuko na lengo la kufanya jambo fulani. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu alipowaita hawa wavuvi wawe mitume, wakawaambia, njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele.
Namaanisha kwamba Yesu aliamua kuwabadilisha maisha yao ili wawe wapeleke, ili waweze kuwa washuhuda wa Injili. Injili yaani neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba yeye hana chochote kutumia kwa utukufu wa Bwana. Kila mmoja wetu amealikwa. Kila mmoja wetu ameitwa kufanya jambo fulani. Wengine wameitwa kwa mapadri, wengine wameitwa kwa walimu, wengine wameitwa kwa daktari, wengine wameitwa kwa wanabiashara na kadhalika na kadhalika. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hivyo vile tulisikia Jumapili iliyopita, Samueli aliitwa kuwa nabii kwa Wanaisraeli. Akamwambia Mungu akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Namaanisha kwamba Mungu anatuita, tunapaswa kusikiliza sauti yake. Tunapaswa kuitikia wito wetu, tunapaswa kuwa tayari kumfuata yeye. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna lengo kubwa zaidi kuliko kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hakuna kazi ni muhimu zaidi kuliko kumfuata Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kwanza kabisa tujue kwamba kila mmoja wetu ameitwa kwa lengo fulani, kwa kusudi, kufanya kazi nzuri, kueneza injili ya Bwana kwa mshuhuda, kwa mshahidi wa upendo wake hapa duniani, kwa sababu kila kitu kinapita hapa duniani.
Tunapopita hapa duniani tunapaswa kujenga nyumba yetu, yaani kujenga maisha yetu vizuri kulingana au kadiri ya maneno yake, kadiri ya maandiko matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Na hawa watumishi, hawa wavuvi, hawa watu ambao waliamua kuiacha nyavu zao na wakamfuata Yesu, walikuwa tayari, hawakurudi nyuma ama hawakuwa na kusitasita, walikuwa tayari. Vile tuliambiwa katika Injili ya leo, ikasema wakamwacha baba yao Zebedayo chomboni pamoja na wafanyakazi wakamfuata. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapoishi hapa duniani, Mungu anatuita tusikilize sauti yake kila siku, yaani kupitia ya neno la Mungu tunaweza kujua, tunaweza kufahamu sauti ya Mwenyezi Mungu. Kuna masauti mengi inatuzungumza nasi, kuna masauti mengi tunasikia katika ulimwengu huu, kutoka televisheni, simuni, phone na kila mahali tunasikia kelele, lakini sauti ya Mwenyezi Mungu ni muhimu sana. Kwa sababu hiyo Mungu anazungumza nasi katika mioyo yetu. Tunapaswa kutenga muda, tunapaswa kuzungumza na yeye, yeye na wewe pamoja kwa ukimya, ili ujue kwamba lengo lako ni nini katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo tunamkuta Yesu ambaye anachukua muda mrefu kwenda mlimani kusali na kufunga. Alipojawa na Roho Mtakatifu, alipojua lengo lake, akaendelea kuwaponya watu wagonjwa na kufanya miujiza mengi mbele ya macho yao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapoitwa tujue kwamba tumeitwa kwa kusudi, kwa lengo fulani. Na jambo lingine ni kusikiliza sauti yake kila siku katika maombi na katika sala. Vile Yesu alivyofanya jangwani, alifunga akisali, na pia alitengeneza uhusiano mzuri na Baba yake aliye mbinguni. Basi tunapoitwa, tunapoitikia, tunapaswa pia kuchukua muda tukizungumza na yeye, tukijua, tunapojua, tunapofahamu lengo letu. Na jambo lingine tunaweza kujifunza kutoka masomo yetu ya leo ni kwamba haijalishi tumetoka wapi, haijalishi tuko na kabila gani, haijalishi tumepata elimu gani, haijalishi tuko na rangi gani, Mungu anatuita, Mungu anatupenda kuwa mwanafunzi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Walikuwa wavuvi, hawakuwa na chochote, hawakuwa na elimu, walifanya kazi ya kawaida, kuuza samaki sokoni. Hawakuwa na elimu, hawakuwa na pesa nyingi, walifanya biashara dogo dogo. Hata hivyo Yesu akawachagua kuwa mitume wake. Wewe na mimi tunaweza kufanya kazi dogo dogo, tunaweza kutoka kijijini, kijiji dogo kidogo, tunaweza kuwa sijui, tunaweza kuwa na elimu kidogo, lakini hata hivyo Yesu anatuita. Hata hivyo Yesu anatuita ili tuweze kupeleka injili yake. Tumsifu Yesu Kristo. So therefore, don't look down yourself. Don't criticize yourself. Look at how God sees the goodness that is hidden in you. God sees the beauty that is hidden in you. Sometimes, wakati mwingine tunajidharau. We look down ourselves at times, Thinking that we don't have talents, what can we do? Kuna lengo. You are precious before the eyes of God. You have been chosen to be the instrument of God's gospel, God's word. So therefore, we tayari kufanya kazi kwa bidii katika shamba lake. Tumsifu Yesu Kristo. Na Mungu ni mwema na kila wakati. Nabii Yona alichaguliwa kwenda Ninawi kuwahubiria watu ili waweze kutubu dhambi zao. Na bahati nzuri, waliposikia hotuba yake Waninawi wakaanza kutubu dhambi zao, na Mungu aligeuka akawahurumia na akawaokoa kwa sababu ya toba yao, kwa sababu walikuwa tayari kurekebisha maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine hata sisi ni kama watu wa Ninawi ambao wanatenda mambo maovu mbele ya macho yake: udanganyifu, uchoyo, hasira, uzinzi, chuki. Tumsifu Yesu Kristo. Hizo zote ni dhambi tunazofanya kila siku kwa kusudi, makusudi, sometimes knowingly, sometimes not knowingly, consciously but unconsciously. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Yona alipoingia mji Ninawi na akawahubiria neno la Mungu, walikubali, walijinyenyekeza, wakaanza kufanya toba, wakaanza kuvaa mavazi ya magunia, walionyesha toba zao. Wakristo wapenzi, hata sisi wakati mwingine tunahitaji hiyo maisha kama hiyo. Tunahitaji toba, repentance. We have to go for sacrament ya kitubio. Tumepewa hiyo nafasi ya kwenda sakramenti ya kitubio ili tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu, ili turekebishe maisha yetu. Hatustahili kuishi maisha yenye maovu, maisha yenye potofu au maisha iko mbali ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuishi kwa milele na milele, au hatuwezi kupata baraka za Mwenyezi Mungu bila kutoba, bila kutubu dhambi zetu. Repentance, kutubu dhambi ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya toba yao watu wa Ninawi walipata neema, walipata msamaha wa Mwenyezi Mungu, walipata uhusiano mzuri, walipata baraka za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya toba yao. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine tunapotenda dhambi tusisahau kwenda kwa sakramenti ya kitubio, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini vile Mtakatifu Paulo anatufundisha katika barua yake wa Warumi akasema, mshahara wa dhambi ni kifo, lakini tumepokea neema kupitia neema kutokana na damu ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi ni wenye dhambi, lakini kutokana na damu ya Kristo kila mmoja wetu ameokolewa, amesafishwa, ametakaswa. Kwa sababu hiyo tuko na matumaini, tuko na matumaini ya kuishi hapa duniani vizuri sana kupitia ya neema za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hivyo, Wakristo wapenzi, jambo la kwanza tunaweza kujifunza ni kwamba tumeumbwa hapa duniani kwa kusudi, kwa lengo fulani. Jambo la pili, tunaweza kutenga muda kusikiliza sauti yake kupitia ya sala na maombi. Jambo lingine tunaweza kujifunza ni kwamba kila mmoja wetu ako na uzuri wake.
Wewe na mimi tunahitajika. Mungu anatuita kuwa washuhuda wake, kuwa watumishi wake, kufanya kazi kwa bidii, kwa mwanga katika giza. Tukiangalia mazingira yetu, tukiangalia familia zetu, tunaweza kufahamu kwamba Shetani ndiye anatawala. Shetani ndiye anatawala juu ya maisha yetu mara nyingi. Wengine wanauza, wanafanya biashara haramu, wengine sijui wanafanya nini, wengine wanawadanganya wengine, wananyanyasa wengine, tunauana, tunaangamizana, tuko na chuki, tuko na hasira. Hizo zote ni matendo ya shetani au matendo ya giza. Vile Mtakatifu Paulo katika somo la pili anatuambia akasema, ndugu zangu, nasema hivi, muda ni mfupi, muda ni mfupi, basi walio na wake wawe kama hawana, wenye kulia machozi wawe kama hawalii, wenye kufurahi wawe kama hawafurahi, na wenye kununua wawe kama hawana kitu. Inamaanisha kwamba yeye anatufundisha kwamba kila kitu tunacho nacho, tuko na familia, tuko na marafiki, tuko na gari, tuko na mali, tuko na elimu, hizo zote tumepewa kwa muda. Hizo zote tumepewa kwa muda, na hakuna mtu anayejua muda wake. Si lazima tumalize safari yetu wakati wa uzee wetu. Kila wakati. Leo ni leo, kesho hakuna mtu anayejua kesho yake. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hivyo vile Yona alienda Ninawi kuwahubiria na wakatubu, tunapaswa kufanya hivyo. Tunapaswa kwenda kuomba msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kurekebisha maisha yetu. Katika Injili ya Luka tunajua hadithi ya mtu fulani, Zakayo. Alijitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Hata hivyo alichukua hatua, akakiri imani yake, akasema yeye ni mwenye dhambi, ako tayari kutoa mali yake kwa ajili ya maskini hata kwa mara nne. Basi Yesu akatangaza akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa hivyo Wakristo wapenzi, tunaposherekea Jumapili ya neno la Mungu, tusome neno la Mungu kila wakati, daima, kwa sababu neno la Mungu linaweza kutuangazia, neno la Mungu linaweza kutuongoza katika njia nyofu, neno la Mungu linaweza kuzuia maovu ya maisha yetu, neno la Mungu linaangamiza mambo ya shetani, neno la Mungu linaweza kutukinga dhidi ya maadui yetu. Kwa hivyo neno la Mungu ni kama misingi kwa Kikristo, kwa Mkristo, kila Mkristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Wangapi wanasoma neno la Mungu kila siku? Mikono juu, mikono chini, juu. Wangapi wanasoma neno la Mungu, Biblia? Ha? 1, 2, 3. Sisi sote tuko wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Haitoshi kuja hapa kusikiliza neno la Mungu kwa Jumapili tu. Uko na jukumu. Kila mmoja wetu ako na wajibu wake, yaani kusikiliza sauti ya Bwana Yesu Kristo kupitia ya neno la Mungu. Tunaposoma neno la Mungu, Mungu anazungumza nasi. Mungu anaweza kutufundisha siri ya ufalme wake. Tunaweza kujawa na Roho Mtakatifu tunaposoma na tukitafakari neno la Mungu kila, kila siku.
Mungu anaweza kutuongoza katika njia nyofu. Mungu anaweza kutukinga nasi dhidi ya maadui yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Wakristo wapenzi, tumeambiwa wakati mwingine nasikia hawa Katoliki hawasomi Biblia. Mnasikia hiyo? Watu wa kanisa lingine wanasema Wakatoliki hawasomi Biblia. Wakati mwingine hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaomba rozari, hakuna shida. Tunaomba sala nyingine, lakini tunakosa kusoma Biblia, neno la Mungu. Vile Yesu anasema mtu mpumbavu anajenga nyumba yake juu ya mchanga, lakini mtu mwenye busara anajenga nyumba yake juu ya neno la Mungu. Basi wewe na mimi tuko wapi katika safari yetu ya imani? Basi katika misa hii tuombe Mwenyezi Mungu atujalie ile nguvu tuweze kusoma Biblia, tuweze kuheshimu neno la Mungu ili tuweze kueneza injili yake. Vile Andrea, Yohane, Petro walichaguliwa kuwa wafuasi wake, hata wewe na mimi tumechaguliwa kuipeleka injili kuanzia familia zetu. Basi tuendelee kuwa mtumishi mwema ambaye anasikiliza sauti ya Bwana kila wakati na kuwa tayari kumfuata Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tukae kimya kidogo ili neno la Mungu liingie ndani. Neno la Mungu ni kama mwanga, kama nuru kwa njia, kwa maisha yetu. Neno la Mungu kama msingi katika maisha yetu. Neno la Mungu kama Roho Mtakatifu ambaye anatufundisha siri ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Vile wa Petro, Andrea, wafuasi wake walisikia, waliacha yote wakaanza kumfuata Yesu. Je, wewe na mimi tuko tayari kumfuata Yesu? Wakati mwingine tunasema tuko tayari, lakini tunaendelea kuishi maisha mabaya. Tunaendelea kuishi maisha sio halali mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuko na dhambi nyingi, tuko na hasira, chuki, udanganyifu, uchoyo. Mungu wa Mwenyezi Muumba wetu, tunasema asante. Pokea sifa na utukufu, kwa sababu unastahili kupewa sifa. Hakuna miungu mingine isipokuwa wewe. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni Bwana wa mabwana. Tunasema asante Mungu Mwenyezi kuzungumza nasi. Tunasema asante kwa wale ambao wanatuhubiria, wanatusaidia katika maisha yetu. Mungu Mwenyezi, tunaomba, tunakusihi kwa bariki hawa wote ili tuweze kuwa wafuasi wako na kukufuata wewe, sio kwa maneno tu, bali kwa matendo mazuri, kwa kuishi maisha yenye haki na upendo na upole. Mungu Mwenyezi, tunakuomba utujalie kwa Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu, aweze kutufundisha ukweli au siri ya ufalme wako. Utulishe kwa damu na mwili wako ili tuweze kushiba kula chakula cha sakramenti ya Ekaristi. Utusaidie kuona uzuri au utukufu wako katika sakramenti ya kitubio, ili tuweze kutumia muda wetu kwenda kupata msamaha wako kupitia sakramenti ya kitubio, vile Nabii Yona alivyofanya. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Nasadiki kwa
Mwana wa pekee
wa Mungu aliyezaliwa bila kuumbwa,
Mungu aliyetoka kwa Mungu,
mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vinavyo na vishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa akasulubiwa
yetu sisi
kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafa,
akazikwa,
akafufuka siku ya tatu, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba.
Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu,
na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na kwa Roho Mtakatifu, mleta uzima,
Nasadiki Bwana atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa
pamoja na Baba na Mwana,
aliyenena kwa vinywa vya manabii.
Na sadiki kanisa moja
takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
na
Amina.
Karibuni kwa sala za waamini. Wale ambao wako tayari kutoa sala zao wajonge mbele.
Tuombee kanisa. Bwana, tuko mbele zako asubuhi njema. Kila mmoja ameamka mapema kutembea nyumbani mwako. Ona wana mahitaji moyoni mwao. Bwana, fungua mahitaji yao. Viongozi wote wa kanisa wajalie hekima na ujasiri, wakalieneze neno lako. Vikundi vyote vya kanisa wajalie upendo, wakashikane kama kanisa moja, na injili itaenda mbele. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombee nchi. Baba, twaja mbele zako asubuhi ya leo tukikuomba Baba uchukue shukrani mikononi mwetu kwa nchi yetu ya Kenya, utupe hewa mzuri na viongozi wetu wape hekima ya kuongoza, ili na sisi wananchi tufurahie matunda ya viongozi wetu. Bwana, tunakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombee familia. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Hatutaacha kukuita ile wewe ni Mungu ambaye unatukuza kila kitu. Mungu Baba, tunaombea familia ambazo ziko kwenye shida, ambao wanaathirika kila usiku na mchana. Unawasikia wanaopelekwa na mafuriko, unawasikia wagonjwa wanaolala, unawasikia na wagonjwa wanaotembea. Mungu Baba, wewe ni Mungu wa amani. Kama uliweza kuweka familia na vita vilivyotendeka vikawa kwenye giza ambavyo uliwaweka kwenye mwanga. Mungu Baba, tunaombea familia ambazo hazijakujua na hazijakutambua, ili wewe uweze kuwapa hekima na mwanga waweze kukujua wewe ni Mungu. Ee Baba, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuombee mahitaji. Mungu mwema, Mungu Roho, Mungu Mtakatifu, tumekuja mbele zako tukisema ni asante kwa siku ya leo. Umeweza kutuamsha kufika kwa hekalu yako. E Baba, sisi wana wako tunakulilia usiku na mchana, tukikulilia uweze kusikiza mahitaji yetu, mapato yetu hayalingani na mahitaji yetu. Kuna wenye wanalia karo, kuna wenye wanalilia ugonjwa wao, kuna wenye, Mungu Baba, hawajui hata wakitoka hapa wana namna gani, lakini wamekuja kwa imani yako kwa nyumba yako kukuabudu.
Kama uliwapa Sara na Hana, sisi ni akina nani? Tunakuja mbele zako tukikimbilia chini ya msalaba wako uweze kutekeleza mahitaji yetu. Ee Baba, twakuomba.
Twakuomba utusikie. Tunaombea kwa ajili ya wale ambao wanaoteseka. Twaombe kwa Mungu wale wote wanaotaabika kwa njia mbalimbali, ili kupitia neno lake Mungu waweze kupata kutulizo na nguvu. Nasi kama vile Yesu alivyofanya, tuwafikie hao kwa upendo mkuu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea kwa ajili ya wakatekumeni wetu kama wale wafuasi wa kwanza ambao Bwana wetu Yesu Kristo aliwaita. Mwenyezi Mungu awajalie wanafunzi wetu wa dini ari ya kufungua mioyo yao kwa neno la Mungu lenye uzima na mwaliko wake wa kumfuata Kristo. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea kwa ajili ya wale ambao bado hawajasikia ujumbe wa Kristo. Mwenyezi Mungu atujalie sisi waumini ari ya kuwaletea hawa habari njema ya wokovu, nao pia wajaliwe mioyo laini na miepesi ya kupokea injili hiyo bila kusita. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunaombea kwa ajili ya wasomaji wetu wa neno la Mungu, ili kwa undani wa imani na kwa sauti ya ujasiri walitangaze neno lenye wokovu na kutuhimiza kuwajibika kwa matendo ya huruma. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tuweke sala zetu zote, maombi yetu yote mbele ya madhabahu yake, hasa chini ya ulinzi ya Mama Bikira Maria. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa ni saa ya kufa kwetu.
E Bwana, zikubalike machoni pako dua za kanisa lako liombalo kwa unyenyekevu, ili tuzaliwe kwa huruma yako yale ambayo hatuwezi kupata kwa mastahili yetu. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Kaeni chini.
Sali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake takatifu.
Tuombe. Ee Bwana wa milele, upende kuvipokea kwa wema vipaji vyetu. Tunakuomba vitakase, uvifanye viwe kwetu chemichemi ya wokovu wetu. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Baba uliye mtakatifu, kwa njia ya mwana mpenzi Yesu Kristo, neno wako ambaye kwa njia yake uliumba vitu vyote. Ndiye ulimtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi, akafanyika mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alipanua mikono yake alipoteswa msalabani, ili angamize mauti na kudhihirisha ufufuko. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho. Wakati huu tunaombea kwa ajili ya jumuiya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Mungu awazidishie imani, upendo na ushirikiano kati yao, na pia tunaombea kwa ajili ya familia zetu. Mungu abariki kazi ya familia zetu na pia kuwalinda watoto wetu. Ee Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza.
Wala uache kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Alituamuru tuadhimishe mafumbo haya, maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, akikushukuru, aliubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yusufu mume wake huyo Bikira, Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba yeye Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na askofu mkuu wetu Philip Anyolo, na msaidizi wake Daudi Kamau. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wana wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tutakiane amani. Tazameni, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Sala kabla ya komunyo. Ee Yesu Kristo, Mwokozi wangu,
Katika karamu ya mwisho uligeuza mkate kuwa mwili wako na divai kuwa damu yako, ukawapa mitume na mapadri wote uwezo wa kufanya vile vile. Nasadiki kuwa wewe umo kweli katika hostia takatifu. Nitapokea mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Ee Yesu, Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Ni wakati wa shukrani. Aliye na shukrani anakaribishwa. Fungu la 10 pia. Tukiongozwa na kwaya, sote tusimame.
Bwana asema, mimi ndimi mwanga wa ulimwengu, anifuataye mimi hatembei gizani, bali atakuwa na mwanga wa uzima. Tuombe. Ee Mungu wa milele, tunakuomba utujalie
Ni wa upendo na kila wakati. Karibuni kwa matangazo. Tunawashukuru sana waliotuongoza kwa liturujia ya leo: Father Victor, Brother Emmanuel, Catechist Francis, Jumuiya ya St. Teresa Mtoto wa Yesu, kwaya ya St. Cecilia na watakatifu wote. Mungu awabariki. Jumapili ijayo ni kwaya ya Mtakatifu Yosefu, CMA, CWA na Mtakatifu Maximilian Kolbe. Jumapili itayofuata ni Mtakatifu Yohane Mbatizaji, Mtakatifu Yosefu Mfanyikazi, Mtakatifu Simoni wa Kireni na PMC. Mwisho wa kuleta matangazo na nia za sala kwa ofisi ni Ijumaa. Tuko na YouTube channel ya parokia St. Joseph and Mary Catholic Church Shauri Moyo. Wakristu wanaombwa kusubscribe. Tunaombwa kuleta matawi ya mitende kuanzia Jumapili ijayo kwa ajili ya Ash Wednesday. Adoration ni kila Alhamisi kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1 jioni. Kutakuwa na kwenda kuhiji tarehe 16 mwezi wa 3 huko Resurrection Garden. Nauli ni shilingi 300. Tujiandikishe kwa help desk. Wazazi wa watoto walio na birthday mwezi huu wanakumbushwa kuandikisha majina ya watoto wao kwa jumuiya au kwa ofisi. CJPD inaomba Wakristo ambao hawakurudisha mikebe ya Kwaresma kurudisha. Mwisho ni Jumapili ya tarehe 28 mwezi huu. CWA watakuwa na mkutano wao wa kila mwezi Jumapili tarehe 28 mwezi huu saa 5 asubuhi. CWA Formation 2 watakuwa na masomo yao leo saa 5 asubuhi. PMC Animators watakuwa na mkutano wao leo baada ya misa ya mwisho. CFC wanaendelea na training yao ya wanandoa leo kuanzia saa 7 mchana hapa kanisani. Orodha ya misa ya kufungua mwaka ni kama ifuatavyo. Tarehe 23 Januari on Tuesday, St. Maria Goretti na St. Cecilia, saa ni saa 12:30. On Wednesday, tarehe ni 24 mwezi huu, Mtakatifu Lucia, saa ni saa 12:30. On Friday, tarehe 26 mwezi huu, St. Matthew, saa ni saa 8 mchana. St. Augustine, saa ni saa 12:30. St. Francis of Assisi, saa ni saa 12:30. Saturday tarehe 27, samahani. On Saturday tarehe ni 27 mwezi huu, jumuiya ni St. John the Paul II, St. Paul MOW, saa ni saa 10:30 jioni. St. Angela itakuwa feast day, saa ni saa 12:30. Couples ambao wangependa kufunga ndoa siku ya feast day wanaombwa kumwona Father Victor kwa ofisi ya parokia. Mwisho wa kujiandikisha ni tarehe 31 mwezi huu.
Parokia inaalika Mkristo yeyote ambaye angependa kusaidia kwa renovation ya chapel yetu amwone Father Victor kwa ofisi ya parokia. Parokia inawashukuru Wakristo wote kwa mchango yao mbalimbali. Mungu awabariki. Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni.
Asante sana, tusimame tupate baraka ya misa. Bwana awe